Amueni leo mtakayeinamia, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Yesu.
Amueni leo mtakayetumikia.
Ninyi amueni leo mtakayetumikia, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Yesu. Mtakaye msujudu, amueni leo Yesu.
Amueni leo mtakayetumikia. Amueni leo mtakayetumikia.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Yesu. Amueni leo mtakayetumikia. Amueni leo mtakayetumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Yesu.
Amueni leo mtakayetumikia.
Ninyi amueni leo mtakayetumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Yesu. Amueni leo ndani ya mioyo yenu. Amueni leo ndani ya mioyo yenu. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Yesu.
Amueni leo
mtakayetumikia. Amueni leo mtakayetumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Amueni leo mtakayeinamia.
Yesu.
Amueni leo mtakayeinamia. Mimi na nyumba yangu nitatumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamuinamia Bwana Yesu.
Amueni leo mtakayetumikia.
Ninyi
Amueni leo
mtakayetumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Yesu. Amen.
Tumeanza na tuweze kuanza ibada za Yesu Kristo, sababu ni zake tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada hizi zimechelewa, tamani tuweze kuanza kwa ajili ya masaa yetu, sababu Yesu Kristo ni ibada zake, siwezi nikaenda kinyume na mapenzi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ndiye na zaidi yake hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, sote kwa pamoja, huyu mtoto Mungu amemponya mguu wake tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo wanasema mali Mungu wako wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkono wake ametoa hiyo bandage kwa mkono wake, amewekelea kwa hiyo goti, na huyu mtoto ameondoa uchungu. Amen.
Amen.
Ameregesha hiyo mifupa. Amen.
Amen.
Yeye ndiye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ndiye. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kimbilio, kimbilio, wewe ni kimbilio, hakuna kama wewe Yesu, mwenye nguvu, uhai wetu, hakuna kama nguvu zangu.
Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
Adonai, wewe ni kimbilio, hakuna kama wewe Yesu.
Wewe ni kimbilio, hakuna kama wewe. Rabi mwenye nguvu, kimbilio, wewe
Kimbilio, kimbilio,
hakuna kama Uhai wetu, nguvu zetu, wewe ni kimbilio, hakuna kama wewe Baba Yesu,
wewe. Kimbilio,
wewe kimbilio, hakuna kama Nguvu zangu Adonai, wewe ni kimbilio, hakuna kama wewe Yesu, wewe Yesu kimbilio, wewe ni kimbilio, hakuna kama wewe Yesu Baba, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
wewe.
Uhai wetu, nguvu zetu, wewe ni kimbilio, hakuna kama wewe Bwana Yesu,
Kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
Wewe Yesu,
Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
Bwana, Uhai wetu, Elishadai, wewe ni kimbilio, hakuna kama wewe Yesu,
Kimbilio, kimbilio,
mwenye nguvu, wewe ni kimbilio, hakuna kama wewe Yesu,
wewe. Kimbilio, kimbilio,
Bwana, wewe kimbilio, hakuna kama wewe Yesu, kimbilio, kimbilio, wewe ni kimbilio, hakuna kama wewe.
wewe.
Nguvu zangu kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe Yesu,
wewe. Kimbilio, kimbilio, wewe kimbilio, hakuna kama wewe.
Bwana, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Tamani sana tuweze kuingia katika maombi kwa ajili ya masaa tu. Pote pale mlipo mtu wa Mungu, jamani, sikia neno la Yesu Kristo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale ambayo Yesu Kristo amejaa hapa, amejaa mwenyewe na amejaa na uzuri tu. Amen.
Amen.
Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkuu, Mungu amejawa na wema na uzuri na utakatifu wake.
Amen.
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 Nguvu zake hazina kipimo, na Mungu anasema kwamba jamani, hawezi akakaa popote pale mahali Yesu Kristo ako tu na anatenda ishara na miujiza. Amen.
Amen.
Zake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Watu wa Mungu wanasema kwamba jamani, ikiwa umefika mahali Yesu Kristo ako, usichukue muda wala usifunge kinywa chako, usije ukanyamaza hata kidogo. Hebu nena na Yesu Kristo tu. Bwana Yesu asifiwe. Nena na Yesu Kristo, mimina moyo wako wote mbele za Yesu Kristo. Mwambie Yesu Kristo matatizo yako na atakuondolea tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yale Yesu Kristo ambayo anayafanya ni yake, anatenda mwenyewe kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu zake hazina kipimo, hazipungui. Nguvu zake aliumba kwa kinywa chake Mungu, kwa kunena. Kinywa cha Mungu ki hai. Amen.
Amen.
Ndiye anaunganisha mifupa, anaregesha, anaponya mwenyewe kwa utukufu wake tu. Ajikweze, ajulikane ni Mungu machoni pa watu wake. Amen.
Amen.
Machoni pa ulimwengu, machoni pa mwanadamu, ajulikane yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upo kwenye madhabahu haya, ishara zake na miujiza kwa masaa zitaonekana hapa. Amen.
Amen.
Hapa tu. Hapa. Haleluya.
Amen.
Yeye ndiye.
Amen.
Yale nisiyoyaweza Bwana weza.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana
Nimemwambia Yesu umetenda nisiyoyaweza Bwana, na yale nisiyoyaweza Yesu anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza. Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale nisiyoyaweza Yesu anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Nisiyoyaweza anaweza. Yale yamenishinda, nimemwambia Yesu na ametenda.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yaweza Bwana anaweza. Yale yamekushinda, mwambie Yesu yuko hapa.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale yamekushinda, mwambie Baba anasikiza.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Bwana ayaweza. Yale yamekushinda, mwambie Yesu atatenda.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Nisiyoyaweza Bwana, yale nisiyoyajua Bwana anijulisha.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale nisiyoyaweza Yesu anaweza. Yapi ambayo yamekupiga tu, mtu wa Mungu?
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale usiyoyaweza mwambie Yesu akujibu.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale yamekushinda mwambie Baba atatenda.
Yale nisiyoyaweza Baba ayaweza.
Yale yamekushinda mwambie Yesu atafanya.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Nisiyoyaweza Bwana yale usiyoyaweza Yesu anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana
Nisiyoyaweza Bwana,
aweza.
yale usiyoyaweza Yesu anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Bwana anaweza. Yale usiyoyaweza Yesu anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Usiyoyaweza Bwana. Matatizo yako yote kumwambia Yesu tu. Umeyafanya mangapi peke yako yamekushinda? Katika jina la Yesu Kristo, umeachibu majaribu mangapi mtu wa Mungu imekushinda tu. Umejaribu mangapi peke yako, umefika kikomo, au jui uende wapi, au jui mgeukie nani. Mwambie Yesu. Yale usiyoyaweza mwambie Yesu anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale usiyoyaweza mwambie Baba yuko hapa.
Yale nisiyoyaweza
Usiyoyaweza Yesu Kristo, mwambie mapito yako tu, mwambie hizo ndoto zako chafu masaa haya, mwambie hiyo mapito ya moyo wako, mwambie huo uchungu ambao umeubeba, mwambie yale ambayo unayapitia, mwambie Yesu Kristo matatizo ya moyo wako tu, mwambie Yesu Kristo siri za moyo wako, mimina moyo wako mbele za Yesu Kristo hata masaa haya, katika jina la Yesu Kristo.
Usiyoyaweza Bwana, anaweza yale usiyoyaweza Bwana, anaweza yale usiyoyaweza Bwana, anaweza yale usiyoyaweza Bwana, anaweza.
Yesu afichiki chochote. Baba anakujua wewe mwanadamu, anakujua, anajua moyo wako, anajua uchungu wa moyo wako, anajua ndoto zako chafu, anajua mapito ya moyo wako, anajua uchungu ambao unausikia, anajua, anajua, anajua matatizo yako tu masaa haya, katika jina la Yesu Kristo.
Yale usiyoyaweza Bwana, anaweza yale usiyoyaweza
In the mighty name of Jesus. Bwana Yesu afichiki chochote, anayejua mioyo yetu ndiye, asiyefichika chochote ndiye, anayejua uchungu wa moyo wako ndiye, anayejua matatizo ambayo unapitishwa na mume wako ni yeye, anayejua matatizo ya mke wako anayekupitisha ni yeye, anayejua matatizo ya watoto wako ndiye, anayejua Bwana Yesu ambacho unapitia ni yeye tu.
Bwana, anaweza usiyoyaweza Bwana. Yesu, nasema ni asante kwa masaa haya Baba, Yesu wangu, katika jina la Yesu wangu, nasema ni asante Baba, nikiomba mfalme watakatifu Yesu wangu, kwa chochote Baba nilichokosa ninakusamehe, nisamehe Yesu wangu, nifue yote yasiyokuwa ya kwako katika jina la Yesu Kristo.
Hebu mgeukie Yesu Kristo na matatizo yako yote masaa.
Nainama mbele zako Yesu wangu, kwa madhabahu yako ya New Life Altar Nairobi Kitengela, Yesu wangu, nikikuabudu nikisema ni asante kwa kuwa wewe ni Mungu, Mungu wa majeshi, Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Yesu alikuumba hapa chini ya jua ukiwa usalama.
Asante Yesu wangu, asante kwa sababu ya Yesu.
Huo usalama Yesu Kristo anaudai mara tena katika maisha yako tu. In the mighty name of Jesus, mwambie Yesu Kristo mapito yako na matatizo yako yote.
Ninakuabudu nikisema ni asante kwa masaa haya Yesu wangu.
Baba hakukuumba chini ya jua ukiwa na matatizo, hakukuumba ukiwa na hizo kansa, hakukuumba ukiwa na utandoto chafu.
Yote Yesu wangu, watakatifu Yesu wangu, Yesu wangu watakatifu, Baba yangu nasema ni asante Baba, kwa kuwa yote Yesu wangu Baba, Yesu wangu kama ninakuabudu nikisema asante katika jina la Yesu.
Yesu hakukuumba ukiwa na matatizo ya moyo, hakukuumbia matatizo yako ya figo, hakukuumbia vidonda ambavyo haviponi.
Asante kwa masaa haya Yesu wangu, ninakuabudu nikisema ni asante kwa kuwa Mungu watakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Baba hakukuumbia vyuma. Yesu hakukuumba ukiwa na matatizo ya figo, alikuumba ukiwa mzima na uhai ukiwa wako, katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa Baba, Baba Yesu wangu, unazidi kuwa hodari, kukuabudu Yesu.
Hakukuumba ukiwa na ulemavu, hakukuumba ukiwa na upofu.
Wewe ndio mtakatifu wa watakatifu, ninakuabudu Yesu wangu, wewe ni msaada wa yote, ninakuabudu katika jina la Yesu.
Baba hakukuumba ukiwa na ulemavu wa macho, ulemavu wa sikio, ulemavu wa mifupa.
Asante kwa sababu katika jina la Yesu Kristo ninakuabudu nikisema ni asante Baba kwa masaa haya Yesu wangu.
Hakukuumba ukiwa na matatizo ya kizazi. Yesu alikuumba ukiwa mzima na salama. Mwambie Yesu Kristo mapito yako na kuondolea masaa haya.
Asante kwa ajili ya madhabahu yako Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu yako Yesu wangu, Baba chochote nilicho Yesu wangu ondolee Baba.
Matatizo yako Yesu anayajua. Hakukuumbia umasikini, hakukuumba uvamiwe na maroho kila usiku na mchana, hakukuumba uwe wewe ndiwe ambaye unavamiwa na maroho usiku wa manane, hakukuumbia aibu.
Baba yangu mfalme wa falme, mfalme wa falme. Yesu wangu saidia mfalme Yesu wangu mfalme wa falme. Baba yangu niondolee yote katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu alikuumba ukiwa na heshima tu, na kusudio la Mungu ni uwe na heshima.
Ulinzi Yesu wangu, Yesu wangu niondolee Yesu
Hapa chini ya jua uheshimike. Madhabahuni pake Yesu anaachilia heshima yake, anakuunganisha mifupa mwenyewe kwa utukufu wake, anaachilia roho wake, anakuvisha in the mighty name of Jesus.
kwako Yesu wangu, naomba Yesu wangu, ninakuabudu kwako Yesu wangu. Asante hata kwa masaa haya Yesu wangu, uwepo wako Yesu wangu nasema ni asante.
Roho yoyote ya ulemavu ipigwe ing'olewe kwa jina la Yesu Kristo Masaya.
Naam Yesu wangu, utupe wangu wa kiroho Yesu wangu, katika wangu, niondolee chakula Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, ikaushe bakie mavumbi katika jina la Yesu Kristo. Ulemavu sio wenu, ulemavu sio wenu, ulemavu wa mifupa sio wenu, ulemavu wa mifupa sio wenu, ulemavu wa figo, ulemavu wa macho sio wenu, ulemavu wa masikio sio wenu, ulemavu wa mwili.
Nimesikia Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Yesu wangu Baba, kwa chochote kwako katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu mfalme wa ninaomba usikie, nimesikia kwako Yesu, ninakusikia Yesu wangu, ninakufuata mfalme wa falme, kulingana na Yesu wangu Baba, nilikuuliza swali Yesu, na wewe ukanijibu Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Viungo vyenu vya mwili visafishwe na Yesu. Pokeeni viungo vipya in the mighty name of Jesus. Ulemavu wote Yesu Kristo ondoe in the mighty name of Jesus, na aponye watu wake katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus.
Ya kwanza mfalme wa falme Yesu wangu, tumekuona pale pakashinda Baba, ninakuabudu nikisema ni asante Yesu, kwa wewe ni mfalme wa falme.
Kila roho isiyo ya Mungu ing'olewe, kila roho ya ulemavu ing'olewe masaa haya, kila roho ya ulemavu ing'olewe na ikauke katika jina la Yesu Kristo, na iuliwe in the mighty name of Jesus.
Niliamka katika jina la Yesu, hata kama nilikuwa nimefunga macho Yesu wangu, nimekuja Yesu wangu ni sawa, niko vile nilivyo Yesu wangu, kwa kuwa niliomba Yesu wangu, ukanieleza mfalme wa falme, ukaniambia Yesu wangu, Baba yangu mfalme wa falme, nilikuuliza swali, nifanye nini nipate ongezeko?
Anga yote ijae moto katika jina la Yesu Kristo. Ulemavu wa mifupa, ulemavu wa viungo, ulemavu wote wa kila aina, ulemavu wa kifedha, ulemavu wa mapato, ulemavu wote wa kila aina, biashara zisizolemaa zipokee uhai, mifupa iliyolemaa ipokee uhai, hata kwa masaa ipokee uhai katika jina la Yesu.
Yesu, na wewe uliniambia Yesu wangu, ondoa chakula, ulitoa chakula na mali zote ukazitupa katika jina la Yesu Kristo. Ninakuabudu nikisema ni asante kwa muweza wa yote Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Ondoa yote Yesu wangu, matatizo ya kwako Baba, Yesu wangu niondolee.
Ulemavu wa mifupa, ulemavu wa mwili, ulemavu wa viungo vya mwili, mapafu iliyolemaa, viungo vya mwili vilivyolemaa, masikio, macho, upofu, ububu, ulemavu.
Yesu wangu, mfalme wangu, mfalme wa falme, Yesu wangu ukamfanikisha Yesu wangu, hata nikakukatisha mfalme wa falme katika jina la Yesu Kristo. Sitamani chochote Yesu wangu cha kunitisha Baba, katika jina la Yesu Kristo. Wewe muweza wa yote, mtakatifu wa takatifu, ninakuabudu Yesu wangu katika jina la Yesu Kristo.
Unao masikio na utii mbingu masaa haya, kwenye madhabahu haya,
Asante Baba,
Name of Jesus.
Kristo utatawala Yesu wangu katika biblia yako Yesu wangu, unanipa Yesu wangu Baba, nikatumike hapa Yesu wangu Baba, unaweza kwa ajili Yesu wangu ya uzima Yesu wangu ulionipa Yesu wangu Baba, katika jina la Yesu Kristo nafanya mwanangu mfalme wa falme, wewe kilicho Mungu wangu Yesu wangu, ninajua ni mapito Yesu anasema ni asante Baba, katika jina la Yesu Kristo ninajua mfalme wa falme Yesu wangu, mapito mapito, mfalme wa falme, ni magari kwa wakati mwingine.
Na kila roho ya ulemavu ikauke in the mighty name of Jesus. Ipuliwe na ndani ya mwili, ipuliwe ndani ya mwili, mifupa kwa mifupa, muscles kwa muscles, joints kwa joints, nerves kwa nerves, nerves kwa nerves, nerves kwa nerves, nerves kwa nerves, nerves kwa nerves. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Yesu wangu, mfalme wa falme, kwa nini Yesu wangu Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba muweza wa yote Baba, Yesu wangu niwezeshe masafi katika jina la Yesu Kristo, nitambue pamoja nami kwa jina la Yesu Kristo, uone Yesu wangu, Yesu wangu nijaze roho wako katika jina la Yesu
Kanyaga na utembee tu. Nerves kwa nerves, muscles kwa muscles. Naondoa huo uvimbe, hiyo swollen yote itoweke, damu itawanyike, muscles iwe hai tena, nafsi zipeleke damu mara tena vizuri, katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Baba, Baba Yesu, katika jina la Yesu Kristo ninakuabudu, nasema ni asante muweza wa yote.
In Jesus mighty name.
Katika jina la Yesu wangu Baba, Yesu.
Mtoto wangu kanyanga, tembea sasa hivi. Amuka, kanyanga, tembea. Simama, kanyanga, tembea. Damu iliyo clot itoweke yote. In the mighty name of Jesus. Ninaachilia nguvu za Mungu katika mifupa yako yote, masosi zote, nafsi zote ziko hai sasa hivi. Zimepokea uhai, zimetii sauti ya Yesu. Zimepokea uhai, zimetii Yesu. Zimepokea uhai, zimetii Yesu Kristo. Amuka, simama, kanyanga na utembee sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. In Jesus mighty name. Hiyo mtoto akanyange tena. Yesu nasema wewe ni Mungu na utabakia Mungu, Mungu mwenye uwezo wote na mamlaka yote chini ya jua ndiwe. Natawala Yesu Kristo, kanyanga utembee. Yesu Kristo unatawala jua na mwezi. Unatawala mwanadamu tu, unatawala mwili, unaunganisha mifupa mwenyewe, unaregesha nafsi mara tena zinapokea uhai. Masozi zote zinakuwa hai tena. Uvimbe ulio clot na blood clot zote zinayeyuka na damu ipite salama kwenye goti. In the mighty name of Jesus. Wewe ndiwe Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mifupa iko kanyanga tena katika jina la Yesu Kristo, mwanadamu atembee tunaishi. Bwana Yesu nasema wewe ni Mungu mkuu, unatenda vile Bwana Yesu upendavyo tu. Yesu wangu, Yesu wangu, unatenda upendavyo. Bwana Yesu ni kwa utukufu wako uliye mtakatifu, uliye mtakatifu hata sana Kristo. Uhai, uhai wako ndani ya mwanadamu katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Yesu ninasema wewe ni Mungu mkuu, umejawa na uzuri, umejawa na wema. Tembea tu mtoto wangu. Yesu wangu ndio ambaye unaponya. Yesu wangu ndio ambaye unaregesha mifupa. Yesu kwa utukufu wako. Yesu nasema ni asante mtakatifu. Tenda Bwana Yesu makusudio lako Bwana Yesu mwenyewe kwa utukufu wa mbingu. Uliye mtakatifu, uliye Mungu wa maajabu, unayeunganisha ndiwe, unayeponya Baba yangu ni wewe. Yesu wangu ndiwe mkuu sana nabii. Yesu wangu umejawa na uzuri, umejawa na ukuu, umejawa na utakatifu. Pita hapo utembee mtoto. Sema ni asante Kristo kwa utukufu wako Bwana Yesu. Ibada zini zako Bwana Yesu ndio Bwana Yesu ulianza na Bwana Yesu kuunganisha mifupa. Bwana Yesu tu sio mifupa. Empan muscles kwa muscles na joints kwa joints Bwana Yesu. Nafsi zote Bwana Yesu zipokee uhai. Mwanadamu akanyange naishi, hakuna ulemavu, hakuna kulimpu mara tena. Umwana wa madhabahu vile vile utaishi tu. Kwa utukufu wa mbingu, kwa jina la Yesu Kristo aliye mtakatifu, aliye mkuu sana Yesu wangu. Umejawa na uzuri, umejawa na wema na utakatifu wote ni wako Kristo. Tenda Bwana Yesu matendo yako Yesu wangu. Zidi Bwana Yesu kutenda ni kwa utukufu wako. Uliye mkuu sana ni wewe Mungu unayetawala ndiwe, unayeponya Yesu Kristo, unayefufua ndiwe. Bwana Yesu nasema ni asante, kimbilio langu na rafiki yangu. Tenda kwa utukufu wako, tenda kwa utukufu wa mbingu. Yesu wangu, zaidi ya yote Bwana Yesu, wafikishe walio na matatizo yote ya kila aina, wafikishe walio na kansa, Yesu wangu kayeyushe kansa. Tambua vidonda vilivyo na uzaa, Bwana Yesu, wapone. Ponya kansa ya figo, ponya Bwana Yesu kansa, Bwana Yesu mfalme amani ya ngozi, ni kwa utukufu wako. Maeneo haya ni kwa wewe Mungu wa Yesu, umejaa na uzuri na wema na ukuu. Yesu nasema ni asante mtakatifu, na asante kimbilio langu, ni asante. Tenda Bwana Yesu makusudio lako Yesu wangu, kwa kweli ni Mungu na hakuna aliye kama Kristo. Sifa zote zikurudie na heshima. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana Yesu nasema ni asante. Kwa kweli ni Mungu. In Jesus mighty name. Nasema ni asante. Amen. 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 Kuja, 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 kuja. Tembea. Hiyo kofia siitaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tembea, tembea ukuje. Kuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiye Mungu. Ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii mifupa imepona. Hizo ni muscles hizo. Muscles zenyewe zimepata nguvu na uhai. Amen.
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 Tembea, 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 tembea tu. Tembea. Kile nimeona Yesu amefanya, amekifanya.
Amen.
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 Kile nimeona Yesu Kristo amekifanya, amekifanya tu. Na hakuna vile utasema ya kwamba hajafanya, amefanya. Amen.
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 Yesu ndiye ambaye anaunganisha mifupa kwa mifupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muscles kwa muscles na joints kwa joints. Uhai wa Yesu Kristo umeingia ndani na hata bado hatujatumia damu ya Yesu Kristo. Amen. Njoo tu mtoto wangu.
Amen.
Geuka, kuja. Kuja, kuja, pita hapa, kanyaga tu madhabahuni. Kanyaga tu madhabahuni. Tembea, kuja, kuja, tembea, tembea. Huyu mtoto amekuja masaa mangapi imepita? Pita. Hataki kupita mbele ya kamera. Lakini si anasikia uchungu, lakini si anasikia, anafurahi akisikia vizuri. Si yao, we. Amen.
Amen.
Yesu ndiye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ndiye. Amen.
Amen.
Yesu ndiye ambaye anaunganisha mifupa. Yeye ndiye ambaye anaponya hizo muscles. Yesu ndiye ameponya joints kwa joint, alafu anaunganisha mifupa, alafu Yesu muscles za huyu mtoto na nerves ndio nimeona zikiwa na matatizo, na Yesu Kristo akang'aa pale, pakang'aa uhai wake. Amen. Si Yesu Kristo kama amepoa, si iko sawa?
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Tembe, unasikiaje? Njoo. Kuja, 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 kuja. Kuja tu. Huyu mtoto ameletwa hapa kutoka shule. Sasa lisa lima wana wamesha. Ejesha wana. Alikuwa na hiyo bandage, mumeona hapa akifungua bandage mwenyewe. Amen.
Amen.
Na sasa ameitwa shule, mzazi, mtoto ame twist mguu. Si mtoto anatembea, hebu tembea bila. Hiyo. Imepona. Saa hii na saa ile wewe unasikia aje? Saa hii iko kama vile ulikuja. Kichwa itingike mzuri. Kichwa kitingike mzuri. Kama kinatingika kitingike, kama ni ndio ama ni a iwe ni a ama iwe ni ndio. Ndio inafanya hivi shingo. Si ndio? Ndio ni shingo hivi, hapana ni hivi. Haya, wewe sema vile unaisikia na vile ulitokuja hapa ukisikia iko aje? Sema sauti. Hapa sisikii na ule asikii. Anasema iko sawa lakini asikiki, mimi sitaki kumsemea. Ni aseme isikiki. Sema tu. Unasikia aje vile umeingia hapa na vile tu nimeomba, sababu nimeona kitu imefanyika hapo. Umesikia aje? Uchungu ukoje? Iko vile iliingia ukiwa hapa. Amen. Yesu ni mzuri. Kanyanga na uende. Kesho utakuwa shule. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus mighty name. Na uishi. Amen. Masaa ijaisha lisali moja. Amen.
Amen.
Ijaisha.
Lisali moja karibia dakika ngapi? 30, 40.
Yeah.
Less than 30 minutes. Tumekaa dakika ngapi? Amen.
Amen.
Yesu ndiye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo bandage alikuwa anatoa mwenyewe. Hakuambijiambia atoe, alikuwa anasikia inawasha, atoe, haitaki. Amen.
Amen.
Alipokuja tu na akakaa hapo tu, mimi si ninaona hiyo. Amen.
Amen.
Alikuwa anasikia inawasha na haitaki, na akaifungua na akaitoa. Kwani Roho wa Mungu hapo ndani tu kwa hizo mifupa. Hafai awe na hizo bandages. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho kibandage si ndio hicho hapo amefungua, siko hapo. Amen.
Amen.
Ama hujachukua hiyo?
Bandage.
Ulichukua huyo mama, huyo mtoto akijifungua.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitoka hivyo shule, ameitaniwa shule. Una ametwisti kwa shule na alitoka nyumbani salama. Hiyo roho ikufe huko na ikufe milele. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema sana, Yesu Kristo anaponya hata kabla huyo mtoto bado hatujafika masaa ya kutumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Si nimeona ile kitu Yesu Kristo amefanya. Amen.
Amen.
Alipopanda hapa kwa madhabahu, si ametembea. Siko hai, inampa uhai.
Amen.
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 Hivyo hivyo kwa mifupa hapo. Sasa si mifupa yake ina shida. Joint ikarudishwa na Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Na hizo muscles zilikuwa na huo uchungu na imefura, nikaona Yesu Kristo ameingia hapo ndani, hiyo damu itawanyike na mtu awe salama na akanyange na aende shule. Kesho uko shule. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ulemavu kwenu.
Amen.
Hakuna. Wewe kumelemaa toka huko kuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nige kipindi kingine kwa ajili ya masaa tuweze kusikia injili ya Yesu Kristo. Ratiba hizi zote ni za Yesu Kristo, sio zangu mimi, ni za Mungu. Madhabahuni pake, madhabahu haya wanasema jamani, ikiwa Mungu ndiye mwenye madhabahu haya, yeye ndiye uponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye mwenyewe hapa hapa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ndiye. Uliye na matatizo yako toka kule nyumbani ambako uliko wewe, kuja tu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome katika kitabu. Let us open the book of Mark. Mark chapter 6 from verse 7. The book of Mark. Ujumbe wa Yesu Kristo siku ya leo akanipatia hicho kitabu cha Marko Mtakatifu kifungu cha 6, or the book of Mark chapter 6. Yeye ndiye unipa ujumbe kwa watu wake kila siku na kila saa. Huwa siwezi nikafikiria na kwa mawazo yangu nikasema kwamba nitahubiri mahali fulani. Sina hizo nguvu, sina huo uwezo, sijui hiyo. Mungu ananipea ujumbe kila siku, kila siku na kila pahali niendapo. Ujumbe wa leo ni kutoka katika hicho kitabu cha Marko Mtakatifu, or the book of Mark chapter 6 from verse 7 to verse 13. Amen.
Amen.
Ratiba zote ni za Yesu, sio zangu. Nikimaliza hii kuhubiri injili yake, aniambie lekeze, fanya hii, hiyo tu ndio nitafanya tu. Amen.
Amen.
Siwezi enda kinyume hata kidogo, nitafanya hiyo tu. Amen.
Amen.
Si mtoto amekanyanga tu na ametoka shule koli kabisa, akanyangi kabisa. Ijaisha dakika, ijaisha lisali moja tangia atolewe shule. Na kutolewa shule ameletwa moja kwa moja hapa. Na ndio huyo. Nani anafanya hii? Mungu. Amen.
Amen.
Tuweze kusikia injili ya Yesu Kristo tu. Kwali Yesu wako angojei damu yake na mwili wake, anamponya na mapema, sababu yako tu. Amen.
Amen.
Si yako tu. Amen.
Amen.
Hatujatumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, lakini Yesu si ameunganisha, si amemponya tu. Amen.
Amen.
Si ni yeye, na ako hapa na atoki, watoki hapa, si yako madhabahuni pake. Amen.
Amen.
Madhabahuni yake. Madhabahuni yake sio yangu. Amen.
Amen.
Tumia tu kama chombo tu, kakitu ka mtu ambaye anakaa hivi tu hivi, sababu yeye anachagua mpendaye. Kwako huenda sipendezi, kwako huenda si sura nzuri, kwako huenda unaona unadharau, lakini Mungu kwake ni amen. Amen.
Amen.
Yeye ndiye anamchagua mpendaye. Let us read the book of Called the 12 to himself and began to send them out two by two and gave them power over unclean spirits. He commanded them to take nothing for the journey except a staff, no bag, no bread, no copper in their money belts, but to wear sandals and not to put on two tunics. Also he said to them, in whatever place you enter a house, stay there till you depart from that place. And whoever will not receive you nor hear you, when you depart from there, shake off the dust under your feet as a testimony against them. Assuredly, assuredly, I say to you, it will be more tolerable for Sodom and Gomorrah in the day of judgment than for the city. So they went out and preached that people should repent, and they cast out many demons and anointed with oil many who were sick and healed them. Amen.
Amen.
The power of Jesus he gave to his disciples. Amen.
Amen.
Tahubiri kizungu kesho. Amen.
Amen.
Nguvu za Mungu ambazo anaweka kwa watumishi wake. Amen.
Amen.
Akaziweka akawawanenea wale 12. Amen.
Amen.
Alipokuwa na watuma akawanenea akawaambia ya kwamba nendeni. Bwana Yesu asifiwe. Nendeni na popote pale mtaenda, Yesu akawapatia nguvu na mamlaka ya kutoa na kunena na maroho unclean spirits. Amen.
Amen.
Mungu ndiye hupeana nguvu na mamlaka juu ya haya maroho, sio mwanadamu. Amen.
Amen.
Mungu ndiye ako na nguvu juu ya maroho yote, sababu yeye ndiye mkuu sana. Yeye ndiye aliye juu ya vyote. Amen.
Amen.
Yeye ndiye hupeana nguvu na mamlaka juu ya hizi maroho zote chini ya jua. Kwa nini nasema yaita maroho? Ni mengi. Na yeye ni mfalme juu ya wafalme wote. Amen.
Amen.
Hauwezi ukalinganisha Mungu na mfalme yoyote yule hapa chini ya jua na chochote kile. Wewe utafananisha Mungu na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu zake utazilinganisha na nini? Kwani ambao wako na roho ya kansa, nani ambaye atakunenea hiyo roho ya kansa aing'oe kwako, aweke uhai, kansa ikufe? Sababu kama hiyo roho ya kansa iko ndani yako, utabakia ukisema mimi niko na kansa, mimi huota ndoto chafu kwa sababu hiyo roho imekuvaa. Amen. Utamtoa wapi ambaye atakunenea uhai na wako tu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Yesu Kristo akawapatia wanafunzi wake nguvu na mamlaka juu ya maroho, unclean spirits, na akawatuma. Amen.
Amen.
Yesu ndiye huchagua ampendaye na anaweka ndani yake nguvu na mamlaka juu ya maroho, alafu anamtuma kama chombo chake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sifiwe Yesu.
Amen.
Jamani, sikia. Akawaambia wanafunzi wake, akawaita mwenyewe na akawaambia hivi. And he called them 12. He called the 12 to himself and began to send them out two by two and gave them power over unclean spirits. Akawapa nguvu na mamlaka juu ya maroho. Amen.
Amen.
Ikiwa umepewa nguvu na Mungu na mamlaka juu ya kunena na roho ya kansa, uko tu wewe, hata kama wewe unatembea mguu tupu uonekani unafaa, hata kama unakaa kamutu ambako akaogi ama kamutu kanaoga.
Hata kama unaonekana wewe haufai, sikia, sikudanganyi, utaongelesha maroho na itakutishu. Amen.
Amen.
Maroho haijui kilasi yako na masomo yako na tai na magari, haijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maroho inajua nguvu za Mungu ndani yako, inaogopa hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maroho haijui ya kwamba umesoma, nimebeba hapa na Biblia ngapi kubwa, si Biblia ni mfuko fulani wanaekanga hapa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Haijui wewe uko na kanisa inatoshana huko na huko na imejaa washirika. Haijui hiyo roho. Maroho inajua kiwango chako cha kuitishia tu. Amen.
Amen.
Ikiwa unatishia falme na maroho, itakumaka, itakuogopa, itakujua. Utanena na hiyo maroho tu na itatii. Mara moja inauliwa tu.
Amen.
Unaweza sifiwe.
Amen.
Lakini maroho wanasema ya kwamba jamani, kwa kweli Mungu mchagua mwanadamu kutoka kwenye tope na anamsamehe dhambi zake. Amen.
Amen.
Dhambi zake zote anasafisha na makosa. Halafu Mungu kama ameamua atakutumia, amekusha kuchagua kutumia, anaingia ndani yako. Halafu anakutengeneza unakuwa dhahabu yake. Amen.
Amen.
Halafu kupitia kwako utanena na roho ya kansa na kansa itatii. Utanena na roho yeyote ile, maroho ambayo inatesa watu, waume wa usiku ambao wanakuja kulala na watu usiku wa manane, alafu wanaambukiza virusi vya mtoto, mtu anaanza kujikuna, anakuwa na infection. Zinatoka wapi? Nani anakuja usiku ndiye anakuletea hii? Asifiwe.
Amen.
Jamani, wanasema ya kwamba nguvu za Mungu zikiwa ndani yako uziko tu na haziwezi zikaondoka, kwa sababu mwanadamu amesema haziko. Jo, utaziona ziko tu. Amen.
Amen.
Yesu Kristo akawaandaa wanafunzi wake na akawatuma wawili kwa wawili na akawapa nguvu juu ya maroho, unclean spirit. Amen.
Amen.
Na akawaambia kwamba, huo mstari wa pili, verse 8, he commanded them to take nothing for the journey except staff. Amen. No bag, no bread, no copper. In their money, belts, but wear sandals and do not put on two tunics. Also he said to them, in whatever place you enter a house, stay there. Amen.
Amen.
Stay there until you depart from that place. Sikia, wanasema jamani hivi, bali Mungu wako haki yuko. Yuko. Amen.
Amen.
Yuko tu. Na yeye ndiye anaponya, yeye ndiye anabadilisha mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ndiye anaponya, yeye ndiye anabadili maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu aendi na akai popote pale. Akawaambia kwamba wanafunzi wake, akawapa nguvu na mamlaka juu ya spirits zote ambazo ni chafu, maroho chafu ambayo imepaa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akawaambia, nendeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na popote pale mtaenda, hebu kaeni tu pale. Amen.
Amen.
Muwaponye, muwanenee wema, muondoe maroho iliyo machafu ndani yao. Amen.
Amen.
Si amewapatia hizo nguvu na mamlaka. Amen.
Amen.
Ukitumwa na Yesu Kristo na unajua umetumwa na kweli Yesu Kristo tu amekupatia nguvu na mamlaka juu ya maroho, si kudanganyi. Utakuwa unatafuta walio na maroho ama watu wako na uchafu, watu ambao wako na shida. Hausikii vizuri na hautafurahia ukikaa mahali hakuna maroho, hakuna matatizo. Ukweli wa mambo ni kwamba mimi nipeni kazi tafadhali, nipeni tu kazi, nipeni kazi. Amen.
Amen.
Nisikie vizuri. Asiwezi.
Amen.
Sababu mimi ukweli ni kwamba mimi huwa nasikia vizuri nikiwa katikati ya watu ambao wako na matatizo. Matatizo. Amen.
Amen.
Kwa nini? Sababu kilicho ndani yangu Yesu alichokiweka ndani yangu ni hiyo roho iliyo juu ya maroho.
Yeye ndiye ndani yangu, yeye anatafuta walio na matatizo awaondolee hayo maroho iliyowavaa. Roho ya uzinzi, wizi, ulevi, roho ambayo inafanya mtu kama huyo anatrick Mungu ai zanga. Amen. Roho ambayo ni ya ulemavu, roho ya kansa, roho ya kukataliwa, maroho, unclean spirits. Amen. Upofu. Wewe Mungu hakukuumba na upofu. Na sio kusudio la Mungu mwanadamu awe na upofu wa macho. Si alimuumba macho yakiwa sawa. Huu upofu unatoka wapi? Unclean spirit. Amen.
Amen.
Huo uzinzi ambao wewe unakutafuna, huwezi ukakaa kwa mume wako, huwezi ukakaa kwa mke wako, unatoka wapi? Unclean spirit. Amen.
Amen.
Roho ya kansa ambayo imekuvaa, unasema saa yote mgonjwa, mgonjwa, ukipimwa kansa ya kizazi, kansa ya tumbo, kansa ya damu, inatoka wapi? Unclean spirit. Jamani. Na Yesu Kristo akawapatia wanafunzi wake nguvu na mamlaka juu ya hizi maroho, na akawaanda na akawatuma, enendeni. Na pale ambapo mtaenda, hebu na mukae pale, ondoeni hayo maroho ndani ya watu. Amewapatia hizo nguvu na hiyo mamlaka juu ya hayo maroho. Amen.
Amen.
Na wakaenda. Walipoenda, sikia, tusome katika mstari wa 11. And wherever you go, wherever, verse 11. And whoever will not receive you, nor hear you, when you depart from there, shake off the dust under your feet as a testimony against them. Amen.
Amen.
Yesu aliwaambia, enendeni na popote pale mtaenda. Yesu, kumbuka, amewapatia power over unclean spirit. Mungu amenipa nguvu na mamlaka juu ya maroho. Na mimi ndio nasema, huwa nasema ya kwamba uliye na matatizo yako wewe kuja. Sio tu wachawi, majini, jamani, njoo. Si mimi sinataka kuona majini. Nataka pia nione hizi vitu ambavyo vinasemekananga zinatatiza watu, zinatoka wapi? Huko ndio mimi naenda. Amen.
Amen.
Mimi natafuta ambao wako na matatizo, ambao unasema umerogwa, wewe huwezi enda kwenu, ukienda kwenu unangojeka, ukirudi kazi hakuna, ukienda kwenu ukirudi biashara hazisongi, unafunga kila kitu inaenda chini. Ukitoka kwenu watoto wako wengine hawezi safiri na watoto nyumbani. Kwa nini? Kwani huko kuna nini? Amen.
Amen.
Njoo tu hapa. Jamani, kazi yangu mimi ni kuangalia ule mchawi yako wapi na anaendanga wapi na nguvu zake ziko wapi. Kwani mchawi ni kitu gani mbele za Yesu? Amen.
Amen.
Kwani kitu gani kitakufanya wewe mwanadamu usiishi maisha kusudio la Mungu? Ni nini hiyo? Unclean spirits. Amen.
Amen.
Na Mungu akawapatia nguvu na akawaandaa na akawatuma na akawaambia hivi, yeyote yule atakaye wakana ama akose kuwasikiliza. Amen. Whoever will not receive you, yoyote yule ambaye atawapokelea, hatapokelea maneno ya vinywa vyenu, hatapokelea ambacho unawaambia wale hapa, mtakosa. Ule ambaye atawapokelea, whoever will not receive you, whoever will not receive you nor hear you, ama kuwasikiliza. Yesu akawaambia hivi, when you depart, wakati ambapo unatoka tu pale, jamani, shake off your feet. Amen. Wachilia tuanga hiyo vumbi pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibakie nini? Testimony. Ibakie ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi husema ya kwamba kuna mahali ambako nilikuwa ni kule Lang'ata.
Kabla sijaleta madhabahu hapa Korompoi. Amen.
Amen.
Na watu wa Lang'ata pale tu karibu na madhabahu walikataa madhabahu. Amen.
Amen.
Kukataa madhabahu ni kufanya nini? Watu walikuwa wanatoka mbali wanakuja kanisani na watu wa hapa hawakuji. Amen. Hapo karibu hapo. Wakati mmoja Mungu akaniambia kwamba watakutafuta huko mbele mbele, na akanionyesha yote. Amen.
Amen.
Wakati nilitoa madhabahu pale, hata kabla nitoe madhabahu, kwa sababu ni huduma ilifungwa kwanza na Mungu. Akaniambia hapa hakuna huduma tena. Akanipatia ile Sunday ilikuwa inafuata, akaniambia huduma itakatikia hiyo Sunday, that is the last Sunday kuhudumu pale. Amen.
Amen.
Na Yesu Kristo hiyo Sunday ilipofika nikahudumu, na hivyo ndivyo nilifunga ibada zangu kule. Sikufanya ibada tena. Na huku Yesu amenionyesha na nimekuja sasa nikawa nikukuja huku kuombea uwanja huu kila niliuombea, nikawa nakuja huku mara mingi, nakuja huku naombea uwanja, nazunguka uwanja na damu Yesu Kristo na Yesu Kristo hapa, na uwanja ukawa sawa. Lakini kule Sunday inafika, lakini hakuna ibada. Sifanyi ibada. Sikuwa nafanya ibada. Amen. Wakati huo hicho kipindi nilitafutwa na watu, wakiniona tu wananiambia habari ya leo mzuri. Nilikuota. Mimi uliniota, unaniota na umekuwa hapa nafanya huduma hapa na umekataa kukuja kwa madhabahu. Na sifanyi huduma. Nikaambia yule mama, mimi uliniona, ulikuja kwangu usiku nikilala, nilikuota usiku. Nilikuwa nimevaaje? Akaniambia nilikuwa, akadescribe, nilikuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani. Aliponiambia hivyo nilimwangalia tu. Huyu ambaye alikuwa anasimamisha mimi, ananiambia nilikuota usiku. Ni yule mtu ambaye ako hapo na madhabahu iko hapo. Na hajawahi kanyanga kwa madhabahu huo muda wote madhabahu imekuwa hapo. Nikimwangalia tu hivi akiniongelesha, uzizi umemtafuna. Mzizi namba 1. Ako na magonjwa ya mauti, anameza dawa kila siku. Za hiyo sitakwambia. Lakini anaotanga hivyo hivyo ndoto mbaya. Ni mtu ambaye anachukua ni mpango wa kando wa mtu, mume wa mtu. Lakini ananisimamisha, ananiambia kwamba nilikuja kwa kukutafuta jana siku kupata, nikaambiwa umeenda Kitengela. Niko Lang'ata sasa. Nikamwambia mimi nimeenda Kitengela. Nilikuwa Kitengela. Niambie. Akaniambia kwamba nilikuja nataka kukuona. Nikamwambia mimi huwezi niona, unaniona hapa, niambie. Jamani, naweza nikakuja hapo kanisani. Nikamwambia usikuje, hakuna huduma huku Lang'ata. Akaniambia jamani, kwa nini nataka nikuje? Bali nimefika mimi, nimefika mwisho, nataka kukuja. Nikamwambia si hudumu Lang'ata tena. Yesu alifunga huduma yake Lang'ata. Akaniuliza sasa nifanye nini? Nikamwambia sasa na mimi sijui. Si imekuwa hapa, si madhabahu imekuwa. Nimekuwa nikihudumu, si nimekuwa nikitania damu Yesu hapa, hamukuji. Wanatoka huko bali wanafika, wanapona. Wewe ukuji na umekuwa uko hapa nje hapa. Amen.
Amen.
Nikamwambia dadangu, iko kwa nini wewe umenisimamisha hapa? Akaniambia hivi, jamani, nimekutafuta jana, nimekutafuta juzi na sikuoni, na kujanga kubisha hapo auko. Nikamwambia ndio huyu, unatakaje? Akaniambia ulinikujia usiku juzi, kwa nini? Nikamwambia wewe uko sure uliniona? Akaniambia jamani, ulikuja. Okay. Nikauliza Yesu, ulitembea pia huko? Amen.
Amen.
Sababu Yesu Kristo si anatembelea wenye dhambi. Amen. Atakao yeye apendavyo yeye. Amen.
Amen.
Sisi tumekuwa hapo kwa muda wote. Tangu madhabahu ianze kufanya kazi mwezi wa 6 mwaka uliopita. Amen.
Amen.
Nimekuwa hapo. Lakini hawajaitoka hapo akakuja kwa madhabahu. Nilipotoka waliniona. Na si moja. Si Yesu Kristo anavaa mwili anatembelea watu wake. Amen. Yesu amekuwa akitembelea watu tu. Mimi ukiniona huwa nasema kwamba jamani, usiniogope. Amen. Ni kwa uzuri na ni kwa wema wa Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Huyo mtu hatujawahi ongea, mimi nilikuwa najuanga sura yake na najuanga anaingianga mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na namuona karibu kila siku, kila saa, namuonanga tu. Ni mama. Ule mama nakwambia aliponiambia kwamba nilikuona, nikauliza, mimi? Akaniambia ukweli nilikuona usiku nikilala. Nikamuuliza haya basi. Tena anakuwa mpaka anaanza kunielezea vile ulikuwa umevaa kila kitu, ulikuwa hivyo vile unakaanga. Hivi tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni basi ya Yesu Kristo, sio mimi. Nikamuuliza, nilipokuja nilikuambia nini? Sababu wakati ambapo nakuja kuna ujumbe tu. Sio mimi, ni Kristo Yesu. Nako na ujumbe wake. Amen.
Amen.
Akaniambia kwamba ulikuja ukaniangalia, ukajishika hivi na ukaniangalia na ukapotea. Jini mimi. Mchawi mimi. Amen.
Amen.
Wanasema hakuna mchawi mkubwa kama Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Hakuna. Ya ambapo nitakuja, nikikuja nikuangalie na nipotee, wewe utasema nini? Utasema ule mtu sio wa kawaida. Hatujawahi ongea na wewe, hata salamu hakunanga. Na nimekuwa hapa, lakini unanijua ninaingianga pale. Nilikuwa na kanisa hapa. Kwa sababu nimekuwa hapa. Lakini hapa usiku unaniona nimetokea na nikuangalie na nipotee. Utaenda wapi? Amen.
Amen.
Ni Yesu Kristo anafanya haya yote kwa ajili ya nguvu zake mwenyewe, anajitokeza kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajitokeza mwenyewe kwa watu wake. Kwa uzuri wa Yesu Kristo, jamani, namwambia hivi, Mungu ukatokea pia huyu. Yesu akaniambia, sio huyu pekee. Watu hapo walikuwa wanaota ndoto tu na ninakuja. Mlikataa, mkae hapo mtaonanga hiyo sura hapo, lakini haitawasaidia na matatizo zenu. Amen.
Amen.
Ni hapo tu, sikia. Mungu akiwa ndani ya mwanadamu ako ndani yake tu. Amen.
Amen.
Nikatoka huko nikamwambia, akawa anataka nimsaidie kuhusu ndoa yake, kuhusu watoto wake, kuhusu vitu vingi. Nikamwambia, mama, madhabahu imekuwa hapa, madhabahu imetoka huku, siwezi hudumu huku, sijahamisha madhabahu bado, mnaniona bado niko hapa, sijatoka.
Amen.
Lakini siwezi nikafanya nini? Siwezi nikafanya huduma hapa, hata kukuongelesha sifanyi. Hata macho haya, hata kama inaona mambo yako sikuambii. Amen.
Amen.
Yule mama aliniangalia akakaa akaniambia, sasa nifanye nini na ulikuja? Nikamwambia, na mimi kwani nilifanye nini? Mimi sikukuja, uliniona. Amen. Mimi uliona mtu mwingine, mimi hukuniona mimi.
Amen.
Si ni wewe? Basi Yesu kama alikuja kwako kupitia huu mwili, si amekuja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wote Yesu amekuwa akitembea hapo tu anaotesha watu ndoto. Ukweli ndio hiyo. Na wako na matatizo kama yote. Pali Yesu wako hako. Na yule ambaye ameamua kutumia achague atumie kwa kazi yake. Chagua tu. Mchagua tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hakuna vile atakosa kufikia watu wake kupitia kwa mwili huu, kwa sababu wewe umekaa umefikiria huyu mtu atakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuja tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia. Mungu kwa nguvu zake sio mtu ambaye, Mungu sio mtu afanye kama mwanadamu mawazo yako vile unafikiria. Wakati mtu aliniambia mara ya kwanza aliniona, niliuliza kwani mimi nilikuwa niko kwa madhabahu naomba, alafu mtu anakuja ananiambia wewe ulikuja nilikuona. Mimi ikiwa Yesu ako ndani yangu na anataka kukufikia, atakuja na ataleta ujumbe wake.
Asifiwe.
Amen.
Mimi wanasema watu ambao na ule mtu natumika naye hapa akilala kimaombi ama apitishe masaa ya kuomba ama ati anazinzia akiomba, ananionanga hapo. Amen.
Amen.
Juzi akaniambia niliona sura ingine yako sijaiona, ulikuja na sura ingine. Amen.
Amen.
Sema niko na sura nyingi tu, ukweli ndio hiyo. Amen.
Amen.
Haiwezi kuwa haiko na iko. Amen.
Amen.
Yesu ndiye aliumba. Kwani akiniumba akitengeneza hizi sura wewe hujui, ulikuwa hujui. Amen.
Amen.
Wewe kuja hapa alafu nikikutembelea utajua sura zangu vile zinakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa serious mimi nitakuja pia nikiwa serious. Na ukiwa na roho inakutesa nitakuja hapo tu. Inategemea niko wapi. Amen.
Amen.
Ndivyo wasema kwa jamani, sura zangu badilika kulingana pale niko. Sikia, akawaambia wanafunzi wake hivi ya kwamba yoyote yule ambaye hatawapokea ama kuwasikiliza, jamani, wachieni nini? Mtwange nyayo zenu na mwende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo vumbi ya nyayo zenu itabakia kwa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itabakia kama ushuhuda tu ya kwamba jamani, tusome katika mstari wa 11. Shake off your dust under your feet as a testimony against them. Amen. Kama ushuhuda. Jamani, nakumbuka nilipotoka Lang'ata, kabla hata nitoke, nilipotoka ule mtu akasema, niliposimamisha huduma kabla hata nihamishe madhabahu, iko hapo tu, lakini mimi niko huko. Amen.
Amen.
Na sihudumii mtu yoyote yule, wananitafuta na sihudumu kabisa. Niliambiwa hakuna huduma, iliishia hiyo siku ikaisha hivyo. Na hata kwa YouTube umeona sijakuwa na ibada hapo katikati kwa muda, sijakuwa nikiweka vitu live, sina kitu kwa muda. Nilikuwa sijahamisha madhabahu nilete Kitengela, Korompoi hapa nilipo, na bado kwa sababu sijajenga, lakini sihudumu Lang'ata tena. Amen.
Amen.
Ilikuwa kipindi kigumu kwangu sababu ni mtu ambaye nimezoea kufanya huduma hii. Amen.
Amen.
Lakini Yesu ni mzuri. Nilikuwa naandaa uwanja huu ambao wanasema umejawa na uhai wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, mwingine akaota na kusema ya kwamba aliona nikimuombea. Ona, nimekuombea na madhabahu ilikuwa hapo Lang'ata na uko hapo Lang'ata karibu sana. Na zaidi unasema niliota ati niende nikakuombee. Mimi nikuje siendangi kwa mtu. Siendi kwa mtu. Sikuji kwa duka yako mimi. Hakuna hata siku moja utaniona kwa duka yako nakuombea. Nakuombea kwa duka yako kwani mimi nakuja kufanya nini huko? Mimi siendi kuombea mtu kwake. Hakuna hata siku moja. Na hakuna siku utanipigia simu yangu nichukue nikuombee. Kwa nini? Nambari iko hapo. Iko hapo kwa YouTube kwa sababu hiyo nambari Mungu aliniambia kazi yake ni gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi husema ya kwamba aliyenilea ni Mungu, ambaye amenivisha ni Mungu, ambaye uniongoza ni Mungu, ambaye unena na mimi ni Mungu kila na wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwezi enda kinyume na maneno ya Yesu Kristo. Ameniambia ya kwamba jamani, hakuna kureceive calls. Mara mingi mimi kama siyuko kwa madhabahu na hudumu vile nilivyo, ninaomba, niko kwa mfungo, na kama sijafunga ninanena na Yesu Kristo. Wewe saa ngapi nitakuwa nachukua simu yako na kukuombea? Amen.
Amen.
Sina ukweli ni kwamba ndio hiyo. Lakini kwa nini Mungu akaniambia weka ile nambari hapo? Ukweli ni kwamba nilikuwa na namba ingine. Yesu akaniambia hiyo namba imekuwa cancelled. Anataka nambari ya madhabahu ambayo itakuwa inabeba mahitaji, dhabihu na mahitaji ya watu wake madhabahuni. Amen.
Amen.
Ile nambari na ile simu zote. Nikanunua simu ingine na nambari nyingine, na baadaye akaniambia ongeza na another number. Ndio hizo ziko hapo hizo nambari. Hizo nambari kazi yake ni dhabihu yako na ibebe mahitaji yako. Hiyo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sireceive simu, sipokei simu, hizo ziko hapo. Hizo simu kazi yake, tuma dhabihu hapo, andika hitaji yako hapo kwa hiyo line, na mimi nikiiona Mungu anapitia hapa. Hizo vitu ni vya Mungu. Amen.
Amen.
Dhabihu huingia kwa hiyo simu na siko karibu na simu, huenda niko kwa mfungo, hata nimefunga simu iko mteja, na niko kwa mfungo wangu na nanena na Mungu, na Mungu ikiingia tu ataniambia, huwa ananionyesha, ananiambia jamani, sikia, ini hii na imebeba hii. Masaa ikifika ananiambia dhabihu zangu zote hapa kwa madhabahu, apite juu yake. Ndio kazi ya hiyo nambari. Hizo nambari zinabeba matatizo na dhabihu za watu, sacrifices na matatizo hapo. Wanasema hivi, ukituma dhabihu yako hakikisha iko na hitaji ama mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Andika mahitaji yako hapo tu, sababu ukituma kama haina, nitamwambia Mungu ni ya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka mwanzo kuna wakati mtu alituma na hakuweka hitaji, na wakati nilikuwa nimeziweka hapo zote kwa madhabahu, Mungu apite juu yake, sababu ni yake, sio yangu mimi. Amen.
Amen.
Akaangalia na akaona hii kitu imebeba hitaji. Akaniuliza, sasa huyu anataka nimfanyie nini? Anahitaji nini? Kwa nini hajaandika? Amen.
Amen.
Mungu anajua huko ndani, ukitoa anajua huko ndani. Amen.
Amen.
Hiyo ndiyo anajua. Wakati unatoa na hata hujaandika, ile imebeba hitaji yako, Mungu huwa ananiuliza, ako na mahitaji, siandike. Amen.
Amen.
Nimfanyie hiyo ambayo anataka. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo unatoa dhabihu yako ama chochote na umejua uko iko uhitaji uko nayo huko, wanasema andika hapo hapo tu kwa hizo nambari. Bwana asifiwe. Ndio kazi hizo nambari. Si receive simu mimi. Na siombei watu kwa simu. Hakuna. Na sikuji kwa biashara yako kukuombea. Vile vile siwezi kuja kwa nyumba yako kukuombea. Vile vile huwezi nitoa hapa niende nikaombee boma yako. Siwezi toka huko kuja kwa madhabahu hapa. Amen.
Amen.
Siwezi. Kwa nini? Si Mungu aliniambia si hiyo si yangu. Aliniambia ya kwamba hivi madhabahu hii ni muhimu na ni dhahabu. Amen. Na haipatikani ovyo ovyo.
Amen.
Muhimu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni kuchunga kiwango hicho tu. Unasema wakati mwingi kama siko kwa madhabahu ninafunga, niko kwa mfungo, ama niko huko nje natafuta wagonjwa, ama niko huko nje nahubiri Yesu Kristo. Vitu vingapi? Kama siko hospitali ninaombea wagonjwa, niko kwa service kama hizi, ama niko kwa mfungo nanena na Yesu Kristo, ama ninahubiri Yesu Kristo huko nje. Na hiyo ndio biashara yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio biashara. Sina kitu kingine cha kufanya hapa chini ya jua, ni hiyo tu. Unasema hata familia yangu ni ngumu inione. Tunakaa ati tukule breakfast. Unakula breakfast na ukule lunch, unataka chakula na supper unataka chakula. Mimi wanasema chakula yangu ni moja. Na masaa pia ipo. Amen.
Amen.
Sasa hapo huo ni matatizo sana. Amen. Ambao wamenielewa au hawaoni shida, na ambao hawajanielewa pia inakuanga ni shida tu. Amen.
Amen.
Ambao wamenijua, amenielewa, naweza sema hata ni mtu mmoja tu. Na angalau hata yeye anamwambia, jana nilikuwa namuuliza, jamani, usije ukachoka na mimi. Kwa sababu si rahisi. Amen. Unaniacha tunasema ni hivi. Nikupigia hata simu hata baada ya masaa mawili nikwambie hapana, ni hivi tena. Tumeacha hivi lakini nipinduke niko huko. Kwa nini? Si Mungu ndiye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani sikia, akawaambia tuangeni nini? Nyayo zenu ibakie nini? Shuhuda. Huo uvumbi, hayo mavumbi ibakie kama ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hao watu ambao wamewakataa wala hawajawasikia, itabakie Ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaambia kwamba jamani, shake off the dust under your feet as a testimony against them. Assuredly I say to you, it will be more tolerable for Sodoma and Gomorrah in the day of judgment than for that city. Nikasema hivi, kilio na machozi na kusaga meno kwaja katika sehemu ile ya madhabahu ilikuwa. Si nilisema nikiwa pale ya kwamba madhabahu inahama, imefungwa, huduma imefungwa. Huduma ilipofungwa tu ilikuwa hakuna kukufa, bado madhabahu ilikuwa tu, lakini kumbuka hakuna kudumu huko. Na mimi naona kivuli cha madhabahu kilianza kusonga tu, kilikuwa kinasongea, kinasongea, kinasongea. Na mahali ambapo kivuli cha madhabahu kinasonga kikitoka kikikaribia madhabahu, huko kunaanza kuchomeka. Ile maeneo ya Southland Lang'ata ilikuwa inaungua moto kila wakati. Kumbuka kabla niende kule, Yesu atenge madhabahu. Moto ambao hawajui ulikuwa unatoka wapi, unateketeza kijiji mzima na hawajui inatoka wapi, hawajui. Wakikaa kidogo, moto, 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 mauti, kukufa, kufilisika na kukufa, walikuwa wanazika kila na wakati. Wakati Mungu alitenga madhabahu, madhabahu ilijitwalia ikakata mahali pake ambako inatawala sehemu tu fulani. Amen.
Amen.
Na vile ilikata, ile kijiji kilikatwa yote, kilikuwa ndani ya madhabahu. Amen.
Amen.
Na Yesu Kristo akawa anatawala hapo, mwanga wake wa uhai. Ukweli ni kwamba wale watu hawakuwa wanazika, waliwacha kuzika na wakaacha kuchomekewa na moto. Ukweli wa mambo ndio hiyo. Wakati madhabahu ilianza, kivuli chake kilianza kusonga, kikija madhabahu sasa inahama huku mwezi wa 3 mwaka huu, wakati Mungu alinionyesha hapa, kivuli kikaanza kusonga polepole, kikiacha kinasonga kivuli cha madhabahu pale ilijikatia, inaanza kusongea madhabahu. Amen. Na vile inasonga huku, vile kivuli kinasonga kwenye kimetoka, kunaanza kuchomeka. Moto ulichoma tu, kivuli nikiangalia hivi nilisikia moto ulichomeka, hata sikusikia. Nakumbuka nikitoka siku moja nikitembea hiyo area, nikienda kutokea mahali nilikuwa napeleka, naenda kuhubiri kule Kibera, nikapata mahali iliungua, iliungua na imejengwa. Nikasema hapa ilichomeka lini hapa? Nikaambiwa moto ulichoma hapa, manyumba kadhaa tu kidogo. Nikaangalia, nikafunga macho nikaangalia kivuli, kivuli kishapita hapo. Vile kinasonga kikisongea madhabahu, kumbe kishapita hapo, kimesonga. Kuna distance kutoka hapa na pale. Na hapo tu kutoka hapo inaungua tu. Kwa nini? Si hakuna kivuli tena kile kilikuwa kinalinda, na ikaungua hivyo. Nikisonga hapo mbele kidogo kuna matanga, nikifika kwa main road kuna matanga. Amen.
Amen.
Kivuli cha Mungu madhabahuni pake kilikuwako kinatawala maeneo yote. Wakati madhabahu ilianza kuondoka, ilianza kusongea tu, inasongea, inasongea altar, inasongea altar. Na ambapo pamepitwa tu madhabahu pale imesongea, imesongea, kivuli kimetoka, mauti, matatizo, watu wanapigana, wizi inaanza kutokea pale, matatizo ikaanza kutokea na kuzuka. Madhabahu nikakuja nikaiacha imezingirwa tu kidogo na mahali kidogo, na huduma ikafungwa na Yesu Kristo kule, na akaniambia ni Kitengela Korompoi sasa. Nikawa sihudumu kwa muda, sina huduma, sikuwa naweka, sikuwa nafanya ibada. Niko huku naandaa huku, naandaa uwanja, naona vile nitajengea Mungu madhabahu huku na nyumba yake. Wakati huo wote wale watu hawakuwa wanajua kitu gani kinaendelea. Nilikuwa naona nikiwa hapa tu. Amen.
Amen.
Nikiwa huku nilikuwa naweza sinaangalia madhabahu zini hapa. Amen.
Amen.
Nilikuwa naangalia tu imezingirwa tu na moto.
Lakini hapo kando yake tu, kando, si mbali, matatizo iko, kuna kukufa, kuna kuzika, huku kansa zimelipuka, mwingine hata ako hapo nyuma tu pale nilikuwa na madhabahu ilikuwa. Atatafunwa hapo na maini. Anasema ni maini, lakini wanasema ni kansa ya tumbo. Kansa ya tumbo. Mimi nikiangalia ni maini yake. Na ako hapo nyuma ya madhabahu tu, pale madhabahu ilikuwa hapo tu. Sikia. Pale Yesu Kristo ako hapo. Nakumbuka nikiwaambia hivi, na iko hata kwa YouTube nafikiri. Jamani, hawa watu watalia, watatafuta hii madhabahu ikitoka na hawatajua. Walikuwa wamelindwa na hichi kivuli tu, hawatajua, hawataelewa, hawajui. Wakati nilitoa madhabahu, wiki hizo tatu zimepita, nikaleta madhabahu huku. Nilitoka tu hapa na nikaenda nikasema madhabahu, nikatoa madhabahu huko nikaleta hapa. The following Sunday nikapata ripoti ambao wanatoka huko wanakuja ibada huko, wakaniambia jamani, mtu alikufa hapo, mwingine amekufa hapo juu. Matanga mbili. Wakati tu madhabahu ilitoka tu, nilienda na hiyo mwangaza na huo uhai na hicho kivuli yote nikaileta huku. Amen.
Amen.
Na wakati hata kabla ikuje huku, si mimi mwenyewe nilikuwa nishafika huku. Huku wakati nilifika nilikuwa naombeanga uwanja. Hii madhabahu ilikuwa, kusema ukweli, ilikata maeneo tu. Mimi najua pale madhabahu inatawala. Amen.
Amen.
Kule nikasema ya kwamba watatafuta hii madhabahu au kwa hapo majirani hawataiona na hawatajua. Amen.
Amen.
Kule wakati nilikuwa huko, moto haungetokea nikose kuona. Amen.
Amen.
Nakumbuka siku moja nimekaa kwa madhabahu na ni saa 10 naelekea 11. Wakati nimetoka kwa madhabahu immediately nimekaa tu kwa kiti changu. Na kule wanakaa. Mimi unasema roho yangu mimi hailali, eh? Inakuanga iko on tu. Jirani, naona moto. Mimi sioni moto. Nimefunga macho, nafikiria nalala, lakini naonyeshwa na Mungu moto kwa macho. Mabati inaungua. Nikauliza Mungu mara moja, hii ni nini? Nikafungua macho. Wakati nilifungua chini akaniambia, angalia nyuma yako tu. Nilipofungua macho hivi kupinduka nyuma. Moto inaungua, moto imeshika kwa jirani. Na moto imeshika kwa jirani na yeye amelala na ako na mtoto na amelala usingizi. Keep. Na pahali imeshikia ni hiyo mabati iko hapo nyuma yangu tu. Mabati imeshikana na pahali nimeekelea kichwa kwa kiti. Ndio inaungua upande wa kwake. Moto imeshikia hapo. Na hiyo nyumba wamefungiwa nje na mume wake ameshaenda kazi. Na wamelala usingizi. Kwani jamani, si ni kuamka na kubishia huyo mama na kumwambia moto toka nje, na akatoka nje na wakazima moto. Haikuchoma chochote wala haikuchoma yoyote. Kama aliungiliwa labda ni hizo mapasia hizo ziliungua. Singekuwa ninatawala huko jamani, madhabahu haya. Sio nyumba ingeungua, si ingine ingeungua, huko kote kungeungua tu. Amen.
Amen.
Si Mungu alinionyesha moto, haiwezi, hakuna kitu kikefanyika kule nikose kujua. Where the altar dominates, lazima chochote kikifanyika nione. Amen.
Amen.
Mungu alinionyesha madhabahu inajua, nitajua, alafu nijue vile naweza simamisha. Amen.
Amen.
Watu wa Lang'ata, nikatoka huko, nikatoa madhabahu nikakuja. Mauti ikapiga hiyo wiki tu nilitoa madhabahu, mtu alikufa hapo juu, kutoka hapa karibu sana, kutoka hapo mpaka hapa Kituzi ni karibu pakwa, mtu hapo akakufa kidogo kidogo, mwingine akakufa wapi? Hapo tu nje hapo kwa barabara hapo, matanga matanga, nyuma ya madhabahu pale nilikuwa kanisani, makanisa yangu ilikuwa hii madhabahu pale Yesu alitenga, nyuma yake tu. Mwingine ako hapo, niambiwa kwa maututi, hatoki, hajiwezi, ako hapo. Ule mtu aliitiwa damu Yesu Kristo na rafiki yake ambaye ni madhabahu haya, akakataa kukuja, na alikuwa na shida tumbo tu.
Kutumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Hakukuja. Leo hii ako hapo, ajitoi, ajinyanyui kwa kitanda, yuko hapo na aendi hospitalini sababu anatakana pesa za hospitali na hana. Na ako na mtoto mdogo. Ni uchungu kwangu, lakini nifanye nini? Walikataa madhabahu, walipe kwa gharama tu. Kile ambacho kivuli kilikuwa juu yao kilienda, kilienda, haiwezi rudi huko. Na hapo hapo hao tu ndio wanakuja siku ile wakaniambia kwamba tulikuota, nilikuota usiku, mwingine niliona ukiniombea. Ati niona pasta yako akiniombea. Pasta, mimi nikiombea mtu ambaye ako hapo na nimekuwa hapo na huduma na amekataa kufika madhabahuni. Kivuli cha Mungu. Mimi Yesu akaniambia fanya ile kitu. Amen.
Amen.
Toka nenda zako. Itabakia kama Sodoma na nini? Na Gomora. Amen.
Amen.
Pale pale tu. Shuhuda. Amen.
Amen.
Sikia. Akaambia kwamba jamani, surely I say to you, it will be more tolerable for Sodoma and Gomorrah in the day of judgment than that city. Kuliko maeneo hayo, yani itakuwa ni kama more than kushinda Sodoma na Gomora katika ule mji. Jamani, vile ninavyotazama yale maeneo, jamani, sio tu mipango ya kando, sio tu ulevi umezidi, sio tu roho ya wizi kuvaa vijana, sio tu mauti, sio magonjwa, sio vita. Nasikia harufu, wanasema jamani, pole, ni ukweli. Ninaweza nikasikia harufu ya ile maeneo imeharibika. Wameanza kuzika tena, matanga hapa, matanga pale, matanga pale, na ingine kule inapelekwa na mwingine amekufa mochari. Lang'ata Southlands inaendelea sasa. Kwa nini? Si kivuli cha uhai kilienda, kilitoka. Wakikataa wamekataa. Eh? Yesu akamwambia kwamba wanafunzi wake itabakia kuwa kama Sodoma na Gomora katika ule mji wakati ambapo wamewakataa. Muache tu. Amen. Muache tu. Itabakia hivyo kama Sodoma na Gomora wakati wa hukumu. Afadhali Sodoma, anasema hivi, it will be more, actually I say to you, it will be more tolerable for Sodoma and Gomorrah in the city, in the day of judgment than for that city. Yaani nataka kusema Gomora, Sodoma na Gomora ilikuwa afadhali. Hivyo ndivyo Yesu anasema. Itakuwa ni maangamizi kushinda Sodoma na Gomora katika ule huo mji ambao umewakataa. Naona, nasikia vilio, na naweza nikavuta na ninasikia harufu ya kile kinaendelea huko tu. Mimi najua mlikataa madhabahu. Verse 12. So they went out and preached that people should repent, and they cast out many demons and anointed with oil many who were sick and healed them. Amen. Wakaenda wakafanya kile Yesu Kristo aliwatuma, akawaambia ya kwamba nendeni muondoe maroho machafu ndani yao. Wao wakatii na wakaenda wakafanya, wakamhubiri Yesu Kristo, watu waweze kutubu na kumkubali Mungu na kumkubali Yesu Kristo. Wakimhubiri Yesu Kristo, wakawa wanatoa Maroho machafu ndani ya watu. Amen.
Amen.
Wakawa wanatoa maroho machafu ndani ya watu na watu wakakombolewa watu na wakapona hivyo hivyo. Amen. Wakawa wanaponya watu kwa kutoa maroho machafu ndani yao. Amen.
Amen.
Sikia, Mungu ndiye hufanya haya yote. Wao wanafunzi hao Yesu Kristo walitoa maroho, waliponya watu kwa kile Yesu Kristo aliweka ndani yao, roho wake, nguvu zake. Amen.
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 Alipowatuma aliwaambia, aliwapatia nguvu na mamlaka juu ya maroho. Kwa hivyo walipoenda kule wakamhubiri yeye na wakaponya watu, kwa sababu sio wao. Aliye ndani yao ambaye ni Yesu Kristo ambaye aliwapatia hizo nguvu, walitumia hizo nguvu ambazo Yesu aliweka ndani yao kuponya watu na kukomboa watu wake. Amen.
Amen.
Jamani, wanasema Yesu Kristo ni wa ajabu tu. Amen.
Amen.
Roho ambaye imekuvaa mtu wa Mungu. Jamani, si utoke huko uliko, fika tu hapa. Yesu akutenganishe na hiyo roho. Amen.
Amen.
Hata kama watu wote wanazika, wewe hautazika. Kuja hapa, pata hiki kivuli, enda nacho kwako. Amen.
Amen.
Utaishi.
Amen.
Unaweza sifiwe. Hata kama kwenu hapa maeneo ambako unakaa panatawaliwa na nguvu gani za giza, panatawaliwa na mauti, panatawaliwa na magonjwa ya mauti, panatawaliwa na watu wana wizi ambao hujui unatoka wapi, ulevi, uzizi. Wewe toka huko ujao hapa, hiki kivuli cha Mungu kiende na wewe tu, kikuzingire, kikufunike, uende nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakujue na wewe umjue huyu Yesu Kristo, ajiidentify na wewe huyu mfalme Yesu. Amen.
Amen.
Ukienda huko, hata kama uko katikati ya madhabahu ya uzinzi, katikati ambao ama roho ambayo inatawala pale inatoka kwa ni maroho ya mauti. Watu pale lazima watu wakufe katika yale maeneo. Na wewe je, madhabahu yako iko wapi? Ikiwa umejipatanisha na madhabahu mazuri ya Yesu Kristo ambayo ni ya uhai, hata kama uko katikati ya pahali ambao madhabahu inatawala ni ya mauti, watu hukufa, na wewe mwenyewe umeshajipatanisha na madhabahu ya Mungu, kweli Mungu ya uhai, utaishi, hautazika. Sikudanganya. Sababu Mungu amekujua madhabahuni pake kama mwana. Ukiwa pale madhabahu yako iko juu tu, umeinua madhabahu yako tu, uhai. Amen. Hakuna chochote kitakushika. Hautakuwa unapeleka hospitali watoto wako, wewe mwenyewe, mume wako, watu wako. Kwa nini? Madhabahu yako iko wapi? Inaachilia nini kwako? Hata kama jirani amekufa, mwingine hapo juu, kama huko vile inafanyika sasa hivi, mwingine huku mnasikia ni mauti, ale maututi, na mwingine huko amegongwa na gari, na huko mbele mwingine naye mtoto wake amekataa shule na amepigwa na ameuliwa na mob justice, mara mwingine kule. Sikia, hata kama inafanyika yale maeneo tu, yale maeneo, na wewe unakaa hapo, na wewe ni mwana madhabahu haya tangia mwanzo, sikudanganya, hakuna kitu kitakuguza. Mungu wa madhabahu haya amekujua, atakulinda tu, kivuli chake kitakuwa juu yako. Amen.
Amen.
Madhabahu yako iko wapi? Unakaa katikati maeneo ambako unakaa, ni roho gani inatawala pale? Ni madhabahu gani ambayo imeinuliwa pale na wewe haujui? Haujui. Wewe umehama, umeenda tu ukakaa pale ukasema hapa ndio smart, nataka kukaa katika hii estate. Kuna utawala wa kila maeneo. Wewe toka kuliko ama huku uende huku. Ulikuwa na ndoa hapa mzuri na mume wako mzuri na watoto na mnakaa vizuri. Toka hapa muende maeneo fulani. Mieni huko muone huko ndio kuna flat smart na nyumba nzuri. Kuna wenyewe pia huko ujue. Ne? Wanasema kila maeneo iko na madhabahu yake na utawala wake na maroho ambayo inatawala pale. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukihama hapa uende pale, unaenda pale unatawaliwa na huko. Sikudanganya, hata kama ulikuwa unapendana na mume wako, mkifika kule hautajua kitu kitafanyika. Wewe mwenyewe roho ya uko ambayo ni roho ya uzinzi kama ndio inatawala pale na usherati na mpango wa kando, sikudanganya. Ataoa tena na hutakatana, si chaguo yako. Sio wewe utaamua. Maroho ya pale na haya madhabahu inatawala pale ndio itaamua.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa ni mahali ambako kunatawaliwa na hiyo roho, wewe mwenyewe utaanza kupendwa na wanaume ukienda huko, na huku kuwa unaonwa. Kwa nini? Si huko hiyo ndio inatawala, huko hakuna ndoa. We utakuja hapa na ndoa yako itabaki vipi? Haiwezekani kubaki, itamezwa na ule ufalme tu. Utafanana na watu wa maeneo yale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kinachotawala huko ni hiyo roho, ni haya madhabahu ambao husema kwamba madhabahu ndio uachilie roho. Amen.
Amen.
Madhabahu ikiwa ni ya uzinzi, usherati, madhabahu uachilie hiyo maroho. Madhabahu yote ya giza, hakuna hata moja uachilie kitu chema. Maroho machafu kwa madhabahu, kutoka kwa madhabahu machafu, mfano madhabahu ya giza. Amen.
Amen.
Ndio wanasema kwamba dawa ni nini? Ukihama kutoka maeneo uliko unaenda kukaa maeneo mengine, tuseme ni kutoka Lang'ata unaenda Kawangware, unatoka Lang'ata unaenda Kitengela. Sikia, uko na madhabahu ya Mungu, wewe unajua mwenyewe madhabahu yako ni ya Mungu. Sikia, ukifika pale, kitu cha kwanza inua madhabahu yako tu. Amen.
Amen.
Inua madhabahu yako hapo pale, unaanza tu pale ambapo umeenda, sikudanganya. Hakuna kitu kitakufanyikia ambacho kinafanyikia watu wa maeneo yale yako. Umeinua, itatawala tu wewe.
Amen.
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 Ni sawa na ufungue biashara Lang'ata na utoke Lang'ata ukuje kuifungua Kitengela. Biashara Lang'ata tuseme ilikuwa ina umejua ulikuwa inafanya vizuri Lang'ata. Umetoka Lang'ata umekuja kuifungua hapo Kitengela soko, Kitengela town hapo. Wenye Kitengela si wanakuona? Amen.
Amen.
Wenye hiyo town si wanakujua? Itafilisika kama utarudia tena zero. Na hakuna mtu umekosea na hakuna kitu umekosea, na wewe umefanya biashara miaka mingi sana, uko na experience.